Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mmefurahi?
Tumefurahi.
Kweli nyewe wazalendo.
Umeiona burudani?
Burudani nimeiona. Burudani watu wasidhani ilikuwa rahisi. Nilikwambieni juzi tulivyokutana, hii mechi itakuwa ngumu mno, lakini inachotakiwa mashabiki tujitokeze kwa wingi. Niwashukuru wale waliojitokeza, lakini pia niwashukuru hata wasiojitokeza. Nadhani dua zao huko huko walipokuwa nyumbani zimesaidia. Kwa hiyo hapa sasa niwaite mashabiki, wanapoona jambo la timu ya taifa basi tujumuike pamoja. Tumewanyima furaha wachezaji kwa sababu wanategemeaga kwa Mkapa uwanja unajaa. Kwa hiyo tumekuwa kama Watanzania tumepungua hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hicho tukiache, lakini tumeona ball. Wachezaji wetu wamejituma, lakini watu wanaweza kuona kwamba mpira sio mzuri. Leo ulikuwa mpira ni wa kimbinu. Tulikuwa watu wanakaba, umeona, kuhakikisha tusifungwe, lakini tunashambulia kwa kustukiza. Huo ndo ulikuwa mpira. Umemuona leo Luis Miquissone mpya wa Tanzania, mguu wa dhahabu, mguu wa kushoto unafanya kazi kubwa, anatani kila wakati, anaweza kufanya, ana spidi, mbio. Sasa wale ndo Watanzania waliokuwa huko ughaibuni, ambayo siku zote tunasema tunawekeza kule. Kwa hiyo tunavyokwenda hivi hivi hatuwezi kuiacha hii Tanzania, kwa sababu kuna wengine bado wapo huko wanafanya kazi. Mpira sasa hivi unajua mpira wa vijana umekuwa sasa hivi, ndio maana unaona watu wamewekeza kwenye vijana, ila hali sasa wakienda nje wakirudi hapa wanaweza kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania. Kwa kweli leo nimefurahi, tulichokuwa tunakitaka hiki. Nilisema ushindi wetu wa leo tutakaopata ni sawa na 80% kwa sababu tutakuwa na pointi 7. Kwa hiyo dua zetu sasa hivi muda huu Algeria anacheza kule na Uganda, lakini wanacheza nchi ya Morocco, nchi ya Kameruni. Kwa hiyo na hakika kabisa wana advantage kubwa kama watacheza mpira mzuri wa kuwafunga wale, na tunaomba dua wawafunge. Wakishawafunga tu, kwa sababu huyu alikuwa anataka apate nafasi. Baada ya kupata nafasi huyu,
Sogea hapo. Wewe ni mtoe hapo.
Jimmy, hebu tuondoke kwanza, mimi ndo nimeingia.
Hebu tuondoke kwa sababu sasa ndo kanituma huyu.
Mwalimu ndo alikuwa yuko muda wote. Sawa. Umeona? Kiufupi kwamba kwenye 80% sie ndio tunayo. Kwa hiyo yule Mganda leo akifungwa anabakia na pointi yake 4. Anachotakiwa pointi nyingine 3 akazipate kwa Niger nyumbani kwake. Sasa Niger yeye hawezi kukubali awe tena yeye ndio kibonde, hawezi kukubali. Watapambana huko, wakitoa draw sie tayari. Kwa hiyo hii pointi 7 imetuweka sehemu nzuri. Kwa hiyo niwashukuru wote kwa haya, naamini kabisa kinachotokea baadaye Mungu atatujalia tu, tutaqualify.
Salamu za mama.
Huyu amemaliza.
Asante sana.
Sisi wamalizeni.
Wacha tuwasubirie na hawa wanaotaka.
Hapa ni habari mchanganyiko. Sawa. Ehe.
Bwana, umeliona mpira? Bwana, pasi milioni. Mama anaupiga mwingi kweli kweli. Ameanzisha safari moja na hii ni safari nyingine. Milioni 10 tayari kibindoni, timu ya taifa Tanzania wamekwisha kuichukua. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja tu. Wakati mechi inaendelea alafu mchezo ulikuwa sare, mimi nilikuwa nataka kujua tu pasi milioni leo hii wamepiga pasi ngapi? Cha pili nilikuwa nataka kufahamu ni namna gani ambavyo ulikuwa ukiona mipango pale mwalimu akifanya 1 2 3, pengine tunaweza tukaona matunda.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha. Tumekutana katika game ilikuwa tafu na Niger sio timu ya kubeza. Mechi ilikuwa tafu sana, nafikiri tumeona. Ukiangalia kiwango chetu cha mpira leo hatukucheza vizuri kivile ambavyo mimi nilikuwa nimezoea mpira. Unajua mimi napenda sana mipasi. Leo timu yangu imecheza lakini haikucheza kwa vile ambavyo mimi napendaga timu inavyocheza. Imecheza tu mpira wa kawaida, baadaye sana jioni masabusabu alivyofanyika yale kidogo ndo nikaona timu kidogo imechangamka changamka. Niger naye kama Niger ni timu nzuri, sio timu ya kubeza. Tulichopata tunamshukuru Mungu, na target ilikuwa kwamba tupate alama 3. Na mara nyingi aliyokula kakangu amekula. Alhamdulillah, tunamshukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata. Leo pasi hazikuwa nyingi kama nilivyozizoea. Leo pasi zilikuwa pasi 5000 tu kakangu. Pasi 5000.
Pasi 5000.
Pasi 5000 leo.
Wewe mara yako ya mwisho kuhesabu pasi za namna hizi ilikuwa lini?
Muda mrefu sana. Hata watani wangu kule walikokwenda ile mechi yao ya mwisho kule na wale jamaa wale walipiga pasi nyingi, lakini hapa sisi leo bwana sikulizika mimi kiwango cha mpira, isipokuwa pamoja tumepata matokeo. Sawa. Mashindano mara nyingi yanahitaji upate pointi, alama, au sio? Lakini kiangalia kiwango changu cha mpira ambacho mimi nilichokizoea kile, Pasi ni kwa sizioni zile pasi. Yaani kupasiana pasi 10 ngapi sikuziona, lakini alhamdulillah tulichokipata na target yetu ilikuwa tupate alama 3 muhimu, na kweli tumezipata alama 3 muhimu.
Bwana, mcheza kwao hutunzwa. Kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kimeibuka na ushindi, kimewatunza mashabiki. Nyinyi kama mashabiki mnauambia nini benchi la ufundi na uongozi kwa ujumla kuelekea katika mchezo dhidi ya Algeria?
Kwanza nimefarijika, tumejikusanya mashabiki wa wetu wa Simba na wa Yanga na timu zingine zingine. Kama ulivyoona tulikuwa na kina Jimmy na ndugu yangu akina Mwalimu na wengine wengine katika kuchagiza na katika kuhamasisha timu yetu ya taifa. Nachomwambia tu mwalimu, yeye kama mwalimu, kocha, mara nyingi kuliingiliaga benchi la ufundi sio sahihi. Sisi wa Tanzania tumezoea sana tumfunge mtu goli za kutosha na mipasi hiyo ya kumwaga. Kwa mfano kama leo pale ilikuwa hatari mwishoni mwishoni hapa. Ifika wakati mimi mpaka nikawa nafumba macho naona mama yangu Togo linaweza likaingia enzi dakika yote. Mimi mpira wa pressure kama ule mimi na kwa siuwezage. Nachomwambia mwalimu ajenge kikosi chake yeye. Nafikiri wachezaji wengi hapa ni wageni hawajawasoma. Nafikiri baada ya game tayari atakuwa ashawajua wachezaji tuliokuwa nao na inatakiwa tucheze mpira wa staili gani. Kwa hiyo hapa kilichobakia nachoambia Watanzania wenzangu, kila mtu kwa imani yake, turudi nyumbani kwa dua zetu. Dua zetu tumuombe Mungu wetu Uganda afe. Kama Uganda atashinda kidogo bado tutazidi kuwa na pressure. Tuombe dua, lakini nawajua wale Waarabu lazima tu atamfatua kule Mganda. Kwa hiyo tuendelee kuomba dua, manake hatusi tungekuwa tumepata hata goli 3. Mbona alikuwa anapigika goli za kutosha? Isipokuwa ndio hivyo hatukucheza ile kisawasawa, yani ile ndio hivyo. Ndio maana utakuta kama vile ndugu yangu ulivyomkuta Kindoki, kama una mchezaji mmoja ndio kamvutia, sasa katika timu utakiwi vile.
Wewe unaona nani? Wewe unaona nani?
Mimi kwa kifupi sijamuona yote alionifresh. Sasa sana nimeona lile goli tu basi ndio nimefurahi.
Bwana, nataka nimalize na hili. Kijana amepewa namba 6, pengine ni majukumu mazito sana ambaye tulikuwa kimshuhudia akivaa kikosi ndani ya kikosi cha timu ya taifa. Namzungumzia Faisal, majukumu mazito amepewa kijana mdogo.
Nafikiri bado mdogo kama ulivyomuona, na ndio unaona game hii ilikuwa ina pressure. Game yenyewe unajua ilikuwa ni game ya pressure. Target tupate alama 3. Kadri siku zinavyokwenda ule tutamuona mbona ni mchezaji mzuri tu.
Kijana akiitwa je, itakuwaje jezi yake?
Ndio hivyo, yote akiitwa mimi kwenye mashindano mambo kama ya timu ya taifa yote anaitwa ni mchezaji wetu.
Mimi nazungumzia namba. Faisal kapokonywa namba 6, amepewa kijana.
Haitategemea mwalimu kama atamuona yule anakizi vigezo atampanga. Akipangwa huyu yoyote mimi atakayepangwa ni mchezaji wangu. Mimi napenda yote yapangwe, lakini mpira ni uone. Nikiona mpira mimi sinaga mambo mengi kakaangu.
Wewe unatoa kura tu.
Mimi nikiona tu mpira umepigwa hivi sinaga mambo. Unajua mimi napenda sana mpira. Mimi sio ambao umetungwa ndege hivi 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 shingo hivi juu juu. Unatoka pale shingo inauma, mimi sina staili ile.
Wewe upendi. Kwa hiyo hizo raha unazipataga ukiwa wapi?
Hapa tuko timu ya taifa kaka.
Haya, nani mwingine anafuata?